Mimi naye nikiwa advice, mnafikirianga mimi ni wazimu, si mnafikirianga hivyo? Wacheni kupost huyo mtu, wacha kumpost mpaka ile siku mtaoana. Yaani mumekuwa kwa relationship leo, kesho, kesho kutwa, ushaanza kutuma picha huko Facebook, TikTok, YouTube, kila mahali unatuonyesha venye uko in love. Na mkiachana utapeleka aibu wapi? Na mkiachana utapeleka aibu wapi? Mimi nitawaambia na nitarudia, wacha kupost huyo mtu mpaka siku mtaoana. Na hata mkioana, weka maisha yako private. Your love life must be private. Oh. The devil cannot fight what they don't know about. The devil will only fight what they know. Wacha kupost your private life, wacha kupost your spouse, wacha kupost watoto wako social media. Do you understand? Anyway, najua mnafikiria niko na wivu. Nani ako hapa umewahi ona bebu wangu nimempost? Nani amewahi ona bebu wangu hapa nimempost? Kwa hivyo nyinyi mnafikirianga sina babe, si ndio? Mnafikirianga sina. Anyway, naweza kuwa sina. Lakini hata nikikuwa naye, unafikiria nitampost? Unafikiria nitampost? Ngojea sana. Mpaka siku yenye utaona bebu wangu nimempost hapa, ngojea sana. Hiyo siku nangojea uone nimeposti bebu wangu. Nimeposti pipi yangu. Nimeposti watoto wangu. Ngojea. Ngojea. Wacha tungojee. Endelea kungojea, sawa? Nimesema na nimeenda. Shika adabu.